Eti bibi nikulongele.
Haya, longa.
Eti uzuri wa mwanamke urembo.
Mimi kwanza sijakuelewa hapo unaposema kwamba Baraka akiwa karibu na mke wako ndo uzima wake mke wako.
Wewe Zipe, tulia basi. Zipe mama. Mama Zipe ni jini mama. Usiongee hivyo, usiongee sana. Mama, hayo ndo maisha yangu.
Njoo Hosea. Zipe ni jini.
Mama mimi.
Allahu Akbar. Mungu wangu, Mungu wangu. Wesamu. Nicho yaishi na mtu alijei. Zipe ni jini.
Mama. Mama. Nilifanya makosa kumwambia mama kweli. Sasa mimi nadhani nani atanisaidia sasa kama mimi.
Shemeji, umekuja mjini kwa hizi siku chache tu umetakata mwenyewe umependeza.
Unajua shemeji, maji ya huku ni ya chumvi kidogo kwa.
Lakini hata kule naye ana chumvi.
Unajua tofauti uko wapi? Ya huku mnafungua sijui kwenye nini, kwenye koki.
Lakini yote si maji, hamna tofauti.
Ya kule kijijini hapo tofauti kidogo.
Mama, una shida gani?
Hamna tatizo. Nipo sawa.
Shangazi, hayofumile.
Jamani, hebu naombeni mniache kidogo. Yaani siko sawa, sijui niko sawa, yaani sielewi. Yaani hapa ndipo sielewi. Kwa hiyo naombeni tu mniache kwanza.
Una tatizo gani?
Shangazi, si tunakujua vizuri sana. Unaweza ukatuambia nini kinakusibu?
Njoo mko kumfindi jita. Na basi sini tatizo toko. Eh? Ni nini sasa? Niacheni nipumzike jamani. Jamani, naombeni kwanza nikapumzike.
Shangazi. Shangazi.
Inaonekana kabisa huyu ana tatizo ila anatuficha.
Shemeji, unajua wewe muda mwingi sana unakaaga na shangazi. Unataka kuniambia hujui chochote kuhusu hili?
Kwa kweli nimeanza kukaa naye tangu muda. Sijawahi kumuona akiwa kwenye hali kama hii hapa. Huyu anaonekana kabisa ana tatizo ila hataki kusema.
Na wakati anaondoka hajakwambia anaenda wapi?
Hajaniaga. Ila tumpe muda. Akiamka yeye mwenyewe atasema shida ni nini.
Sawa.
Vipi, mbona umekuwa hivi tena? Nini sasa hichi?
Mungu wangu we.
Ni dalili mbaya sana kwangu.
Mungu wangu. Sasa mimi nakufanyaje sasa? Vipi? Sasa nini hichi tena?
Naomba ukachukua mishumaa minne ukaniwekee sebuleni.
Mishumaa ya nini sasa tena? Baada tuangalie hata unaponaje, mimi sijui hata cha kukufanya muda kama huu hapa sasa.
Nenda ukafanye hivyo.
Haya. Ashuka.
Mama, naomba nikuulize. Maana tangu jana ulivyokuja umekuwa ni mtu wa mawazo. Yaani umekuwa mpweke sana, alafu kila tukikuuliza usemi shida ni nini. Jaribu basi kutuambia una tatizo gani?
Shangazi Joy,
Mwari sina na rolo satoko.
vipi shemeji?
Safi, za asubuhi.
Salama, uko poa?
Jamani, Samu yupo katika matatizo makubwa sana. Na ndio maana mnaniona mimi hapa siko sawa. Yaani akili yangu haiko sawa kabisa toka jana. Na sielewi hata namsaidiaje. Wanangu, kiukweli hao wanawake wa kuokota barabarani sio wanawake. Na sio wanawake tu, mpaka wanaume. Unakuta tu watu wanachukuzana tu. Ile inaleta madhara makubwa sana. Unamchukua mtu humjui kwao, huijui familia yake. Mnaburuzana tu, mnaishiishi tu. He. Unajikuta mtu unaingia katika matatizo ambayo hata jamii inashindwa hata kukusaidia. Yaani mimi jamani, Samu wangu sielewi hata naanzia wapi naishia wapi.
Shangazi, mimi mbona bado sijakuelewa. Na wewe Sam ni nani?
Mtanielewa tu endapo nitaongea naye. Samu ni mwanangu, ashawahi kunisaidia sana kipindi ambacho mimi nilikuwa huku na nilipata matatizo, nadhani nilikwambia. Ehe, kwa hiyo yule Samu ndo alinisaidia. Kwa hiyo sasa hivi imekuwa ni kama mwanangu wa kumzaa. Na hivyo basi, kwa kuwa wewe bado upo hapa, utamjua na utazidi kumjua zaidi. Kwa hilo hata msijali.
Mama, lakini ungesema kwamba ana shida gani? Kwa sababu wewe mwenyewe hapa nakuona kabisa uko sawa.
Msabuni, Bahati, naombeni mnipishe niongee na Samu. Huyu hapa ndo Samu, ila ngoja kwanza niongee naye afu mengine atafuata. Mengine atafuata.
Naam mama, nimekuja nikusikilize wito wako.
Samu mwanangu, mimi jana nimeondoka nimechanganyikiwa. Sasa sikuelewa kama yale maneno ni ya ukweli au ulikuwa unanifanyia makuzi mama yako. Na kama ulikuwa unanitania, kwa nini ufanye vile?
Mama, mimi sina utani na wewe na siwezi kukutania na sintokaa nikawahi kukutania. Mama, kile nilichokuwa nimekueleza jana ndo hali halisi ya maisha yangu yaliyopo ambayo nayaishi kwa sasa. Ni ukweli, Zipe sio mwenzetu mama.
Samu, unawezaje kuishi na jini? Eh? Hali ya kuwa wewe ni binadamu wa kawaida mwanangu. Ushawahi kusikia wapi jini akaishi na binadamu? Mwanangu, kweli upo kwenye shida nzito tena kubwa, na sijui hata naanzia wapi kukusaidia. Pole sana mwanangu, najua unapitia changamoto nyingi sana kwa hali kama hii, na labda tu nikwambie, yule Zipe achana naye tena, achana naye kabisa. Pia vile vile naomba uuze ile nyumba ukatafute nyumba sehemu nyingine na sio pale tena, ili mradi tu utetee nafsi yako. Hakuna mwanadamu aliyowahi kuishi na jini ujue. Yaani hili ndo la kwanza na ndo maajabu nayaona. Tena nimeshangaa sana, Zipe jini? Sawa mwanangu, fanya jitihada zozote zile utoke pale, na yule mwanamke achana naye. Zaidi ya hapo hakuna.
Mama, mimi kuachana na Zipe kwa kweli mama ni swala ambalo ni gumu sana, ambalo linahitaji mjadala mwingine tena tuliwekee kulidiscuss.
Mimi mama, toka nimehamia pale nimeishi na siri hii kwa muda mrefu. Hatimaye sasa matatizo yameanza kutokea. Nimeona mama, wewe ndo mtu pekee ambaye naweza nikakueleza na ukanipatia msaada, kwa sababu mimi sina mtu mwingine ambaye naweza kumuelezea ili tatizo langu na akawa amenielewa. Mama, wewe ndo wa kunipatia msaada. Ukweli ni kwamba nampenda sana Zipe mpaka siwezi kufanya kitu chochote cha tofauti kwake, na ndio maana hizi siku zote nahangaika kutafuta msaada kwa ajili yake. Sawa, yeye sio mwenzetu, lakini mama, mimi mwanao pale nimekwama mama, yaani nampenda mama. Hebu nisaidie basi kama mama yangu kunitafutia msaada angalau hata basi mimi niweze kufanya kitu ili akae sawa mama. Nisaidie mama.
Hivi Samu, unajisikia unachokiongea wewe? Unajielewa? Samu, una akili timamu? Mimi nakuuliza. Kumbe ndio maana unamtaka huyo Baraka akafe kabisa. Sasa mimi siwezi nikaruhusu ujinga huo. Na siwezi kukupoteza wewe mwanangu wala kumpoteza mjukuu wangu Baraka. Bado nawahitaji sana kwenye maisha yangu. Sam, fanya kama nilivyokuambia. Huyo mwanamke mimi simtaki.
Mama.
Tani njoli si wala watu kuwewe. Ure mijini njolo roza ishi ne. Sitaki kusikia ujinga huo.
Mama, Baraka hakiwezi kumkuta kitu chochote kama akienda kuishi nyumbani kwangu. Na Baraka kufika pale nyumbani ndo solution ya matatizo ya mke wangu, ndo uzima wa mke wangu. Siwezi muua wala hawezi zurika kwa chochote mama. Mimi nimekuwa nikiishi na Zipe, nimepitia changamoto nyingi sana. Unaponiona hapa mama, mimi nimepoteza mjukuu wako ambaye tayari Zipe alishabeba mimba kwa ajili ya kujifungua mtoto na alikuwa wa kiume. Tumeenda hospitali, process zote zimekamilika, lakini mwisho wa siku mimba imekuja imechukuliwa kimazingira, kwa mazingira ambayo
Msaada wangu ni wewe kuuza nyumba na kuachana na yule mwanamke basi. Zaidi hapo hakuna. Hakuna mwanangu. Mwanangu utakufa vibaya. Haya.
Kama mama. Mimi nadhani tayari wewe umeshindwa kunisaidia mimi, na sioni njia yoyote ama msaada wowote wa kuweza kujisaidia mimi mwenyewe. Kama kunipata lolote basi na linipate jambo pale nyumbani. Mimi niko tayari, na kama basi umeshindwa kunisaidia, okay, it's fine.
Wewe Sam unaongea nini?
Takia asubuhi njema.
Sam.